Wajibu wa mzazi. Lishe ni wajibu wa familia kwa mtoto. Lakini tunatumia nafasi hii kuwapongeza wenzetu wa idara ya afya chini ya mganga mkuu wetu na timu yake nzima kwa kubuni na kufikiria kuwa na jambo hili la wiki nzima la kufanya tafakuri. Na ndio maana sisi wote leo hii tuko hapa kushirikiana na kina mama, lakini bahati nzuri umekuta kuna mama wamekuja na watoto, umeona kuna vyakula hapa vinapikwa, umeona kuna ujilishe unatengenezwa, lakini ujilishe kulingana na gharama yako na aina ya chakula pia kulingana na gharama yako. Sisi wengi tunaamini nikienda mahoteli makubwa ndipo napata chakula chenye balanced diet. Sasa wenzetu wataalamu watuonyesha balanced diet unaweza ukapata kwa 2500 na wewe ukawa na afya njema. Hivyo ni
Mwaka huu mwezi wa pili tulikuwa na Mheshimiwa Rais, sisi tulipungua udumavu kutoka asilimia 0.2 mpaka asilimia 0.3 mpaka asilimia 0.1 kwa kipindi sasa cha kupambana hii kuanzia 2023 mwezi wa 7 mpaka mwaka huu mwezi wa pili. Kwetu jiji ni hatua kubwa sana. Pia unaweza kuona unasema mlo usio sahihi, yaani mama kuona mtoto wake ni kibonge. Unaona mtoto wa miaka 2 ana kilo 25 anaona ni kwamba ni afya. Si afya. Kila umri una urefu wake, una mwili wake, una kilo zake na una viwango vyake. Kwa hiyo sisi tuliona pia tuna changamoto pia ya tunaita vitambi, kwamba na vitambi hivi sio tu kwa baba, vitambi pia mpaka kwa mama. Tuliliona hilo. Kwa hiyo ndio maana mzazi yani anaona it's okay Dar es Salaam kuwa na kitambi, kama mlivyoona tunaongoza Dar es Salaam kuwa na vitambi. Chips ni nyingi zinaliwa. Kwamba mtu akila chipsi, kuku nini, yani ndio mlo kamili, yani yeye ndio wa kisasa. Kwa hiyo tukasema hapana, lazima tuanzishe kampeni ya uhamasishaji wa lishe bora kwa mama, baba na mtoto chini ya miaka 5. Lakini kwa hiyo tukatenga fedha milioni 308 kwa maana ya kwamba kampeni zile tunazozifanya, shughuli zile tunazozifanya, tusikwame kwa ajili ya changamoto.